Hii arrow, hii mishale.
Mshukiwa mkuu alikabiliana na polisi na kutoweka baada ya kumpiga askari mmoja risasi. Lakini polisi wakafanikiwa kumnasa mwanawe akiwa na misokoto ya bangi.
It was a joint operation between Flying Squad, QRT team and Cobra team. So haikuwa ati ni information tumepata, ilikuwa tunafagia tu manyumba tu.
Operesheni hiyo ya dakika 30 ilifuatia malalamishi ya wakazi jijini Kisumu kuhusu kukithiri kwa uhalifu. Polisi wametoa wito kwa wakazi kukumbatia mfumo wa nyumba kumi kama njia ya kukabili wahalifu miongoni mwao. Mark Namaswa, KTN News.
Na mhisani mmoja katika kaunti ya Kirinyaga ameanza kuweka mchanga wa maram katika barabara ambazo hazipitiki kwa kile anachosema ni kuwasaidia wakazi. Purity Wangoi Ngirishi amesema kuwa alikuwa ameyaona masaibu wanayopitia watu wanaotegemea barabara ya Kiaritha Gitumbi kupeleka bidhaa zao sokoni. Mwenyekiti wa bodaboda katika eneo hilo Wilson Mwangi amesema kuwa barabara hiyo ilikuwa katika hali mbaya na kusababisha hasara kubwa miongoni mwa wakulima kwa siku nyingi. Wenyeji wanaitaka serikali ya kaunti kuwajibika.
Inaonekana ile barabara yetu ilikuwa imedhoofika, ilikuwa mbaya, lakini tumepatiwa matrakta mingi ambayo imetusaidia kuunda barabara, na tunashukuru sana, na tunasema hii kazi iendelee, kwa sababu kusema ukweli sisi wafanyi biashara ya bodaboda, hii mabarabara iko imepitika. Hasa wakati mvua, hii barabara imekuwa ikitusumbua.
Hatungeweza kuenda, kama ungeweza kuenda ni utumie gari ama taxi, na itakuwa gharama kubwa. Ukijua watu wako mashinani si vile wako na pesa. Tukiangalia mpaka magari zilikuwa zinalemea kwa hii barabara.
Serikali ya Uhuru Kenyatta imepatia county government ya Kirinyaga over 12 million Kenya shillings. Watu ambao wako na matatu njia hii, kuna wakati walikuja wakapanda hata mandizi sababu ilikuwa impassable.
Na mtazamaji, makavazi ya kitaifa ya Meru yanakabiliwa na changamoto nyingi kama vile kupungua kwa wanyama kutokana na lishe na ukosefu wa utunzaji ambao unastahili. Mark Namaswa anaarifu.
Jumba la makumbusho la Meru au Meru National Museum limeenziwa na wakazi na wageni kwa miaka mingi. Linatambulika kama baadhi ya majengo ya zamani zaidi maeneo hayo. Mseto wa wanyama wake, nyumba za kitamaduni na vifaa asilia vya jamii ya Ameru vyote vimehifadhiwa humu. Japo hivi karibuni kumeibuka madai ya kile kinachohofiwa kuwa mwanzo wa mwisho wa kivutio hiki. Madai ya majengo kuanza kugeuka magofu na baadhi ya wanyama kufa njaa. Maeneo mengine ya kuwekwa wanyama yakisalia matupu. Palipo na moshi huenda pakawa na moto, na wapekuzi wetu wakapata majibu kutoka kwa mhifadhi mkuu hapa baada ya kujitambulisha kama wanafunzi kwenye utafiti.
In terms of feeding, the challenge which might be there is in terms of funds, but we are currently working on that and we hope that solution will be found.
Kuhusu kusambaratika kwa mijengo, Bwana Juma akakiri pia fedha ndiyo changamoto.
The allocation might be minimal in terms of maintaining the place, because we also maintain Njuri Ncheke. We have staffs there, but the currently NMK is working on that.
Kuhusu lini hatua zitachukuliwa kunusuru kivutio hiki cha zamani haijulikani. Kwa mujibu wa mmoja wa wafanyakazi aliyetaka jina lake libanwe, eneo hili limesambaratika kwani kila mwaka hutengewa shilingi 50,000 tu na serikali. Ilijengwa kati ya mwaka 1914 na mwaka 1916 na likawa chimbuko la mji wa Meru.
A bull which is very bigger in size.
Lakini sasa huenda kizazi cha usoni kikakosa kuona kumbukumbu hizi iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa. Mark Namaswa, KTN News.
Familia moja katika kaunti ya Nakuru inataka uchunguzi ufanywe baada ya mmoja wao kupotea na kisha kupatikana akiwa ameuawa katika eneo la Oldonyo Sabuk. Mwanahabari wetu Victor Ogale na taarifa hiyo.
Halima Tacho anaangalia picha ya mwanawe wa mwisho Ambaye hayuko tena. Hussein Shukri ambaye alikuwa amekamilisha somo la kibiashara kutoka chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret aliondoka nyumbani kwao tarehe 4 Aprili akielekea msikitini kuswali, asirejee tena nyumbani mtaani Kaptembwa, kaunti ya Nakuru. Siku mbili baadaye mamake aliripoti kupotea kwa Shukri katika kituo cha polisi cha Kaptembwa kabla ya kuelekezwa kwa idara ya jinai mjini Nakuru.
Mimi nawaambia saa yote wewe nasunguka nasunguka. Wacha mimi naenda kwa Haji Ibrahim, ile ilikuwa anaandika baba yake, bali baba yake nakufa. Alimwambia wacha mimi naenda, utaulizia wewe, usisunguke ajili yangu wala nini, wewe hakuna kazi. Wewe kaa tu. Riziki yako Mungu naleta. Hebu pumzika wiki moja hapa.
Walimtafuta kwa njia mbalimbali na Aprili 9 wakapata ujumbe kwenye mtandao wa Facebook kuwa kuna mwili uliopatikana maeneo ya Oldonyo Sabuk, kaunti ya Kiambu.
The status of the body was shocking. He was strangled to death. The eyes were gouged. He was even, the tongue was out, meaning that it was a very painful death. Then to sum it up is that he was tied, both the hands this way and the legs were tied.
Shukri ni mtu wa sala. Hata bila watu yote najua Nakuru mzima, hata area hii yote. Si mtu ya sigara, si mtu ya miraa, si mtu ya nini. Kazi yake sala ni kutafuta riziki yake. Alimwambia mimi siku ingine, hata mbeleni alimwambia mimi. Mimi nakumbuka Novemba ilikuwa mwaka jana, alimwambia mimi, mam, unajua mimi akimaliza shule nataka tafuta kazi nijengee nyumba. Mimi namwambia Mwenyezi Mungu afikishe sisi huko, nitaombea Allah, insha Allah maneno yako akuwe kweli.
Nduguye mkubwa Abdi Hussein anadai kuwa marehemu Shukri alikuwa amepata mwaliko wa kazi mjini Nairobi na huenda waliomwahidi kazi wakawa wahusika wakuu, huku wakiwalaumu polisi kuzembea katika uchunguzi wao. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na siasa nchini Kenya zimekuwa na mambo mengi na ushabiki umekuwa mkubwa mno. Kumekuwa na miungano ya kisiasa na wanasiasa wakishambuliana katika mikutano mbalimbali. Mwanahabari wetu Paul Nabiswa anaangazia vituko vya wanasiasa na kauli za ucheshi na nyingine za dhihaka katika marudio ya makala ya Mirindimo.
Nini Baba, bali ninashukuru, niseme ni Baba,
Ukimwita Kasisi Mandago ni sawa tu.
niseme nini Baba, bali ninashukuru.
Mbali na siasa za Uasin Gishu, anajua kusema na Mungu katika malimwengu ya kiroho. Yote hayo ni kwa minajili ya kura za mwaka 2017. Huko Meru, kurunzi ya Mirindimo ilibaini kuwa gavana Peter Munya na Kiraitu Murungi hawapigi makofi bali wanapigania makofi ya ushindani.
Utanisamehe, najua kuna kundi liwekwa hapa ya kupiga kelele, hiyo ni shinda yao. Mimi naenda mikutano ingine, niko na mkutano bure na maua huko, utaniruhusu niweze kwenda. Asante, Mungu akubariki.
Kila mtu ako na haki yake.
Matokeo yake ni Munya kushika 50 zake. Apuri sasa akapata kazi.
Huyo huyo Kiraitu msike huyo huyo.
Na inaonekana Kiraitu anayetaka ugavana wa Meru atatoa ajira zaidi.
Wakati Mheshimiwa Kiraitu atakuwa anatembea Kenya mzima akifanya mambo ya Jubilee, mimi niko tayari kukuwa spanner boy ama turn boy wake hapa Meru County na nitangaze Jubilee, na wale hawataki kuingia, either they are with us or they are with the others.
Basi na Spana Boy anapozidi kuomba kazi katika chama cha Jubilee, Seneta John Lonyangapuo ni KANU damu.
Leo unaama, kesho unaama, kesho unaama, leo unaama. Rudini kwa chama ya baba na mama. Senator number 1 in the whole republic ni Professor John Lonyangapuo, chama ya KANU.
So kwani chama basi ni tamu kuja hapa mre munyan ai mbona kanu.
Tukiwa bado kwenye siasa, baadhi ya viongozi wa Kisamburu hawataki kiongozi wa CORD aendelee kuwachezea. Pengine hasira zao zimeleta shida ya matamshi kwa mbunge Maison Leshoomo.
Hivyo mimi naambia watu wa CORD walikuwa wamepanga kutupikia mafirimbi huko, alafu wakaja kututukana hapa.
Eti wasemaje mheshimiwa?
Walikuwa wamepanga kutupikia mafirimbi huko, alafu wakaja kututukana hapa.
Si hayo tu, naibu rais William Ruto ana jina jingine.
President wetu na paisi yake apewe heshima ya kutosha.
Basi tuondokane na sarufi, na watu wa Mlembe wanasema wanataka urais, ila inaonekana kuna nguvu tatanishi ambayo Francis Atwoli anaonya.
Mtu asicheze na sisi, wanataka kuuza sisi huko nje, wanatusumbua huko nje, wanatudharau. This time tuta negotiate. Hawataona kura yetu haitaenda ingine hapa ingine hapa, hiyo wasahau.
Na baada ya mkutano wa Wetangula kuvurugwa Kakamega, Atwoli ana neno moja tu kwa wanaoonekana kuwa kisiki kwa umoja wa Luhya.
Washenzi sana.
Paul Nabiswa, makala ya Mirindimo.
Na mtazamaji, umewahi kujua kwamba huku Kenya kuna pango la kipekee ambalo ndovu huingia wenyewe na kutafuta jiwe mahususi ambalo ni vigumu kupatikana popote pale? Mwanahabari wetu wa North Rift Elvis Kosgei anakuletea ni wapi hapo kwenye makala maalum ya Tembea Kenya.
Wanachupachupa kwa mti mmoja hadi mwingine, utadhani wanasarakasi wawili wanaonyesha kwamba wao si hafifu katika mchezo wa kuigiza. Hali kadhalika viumbe hawa wanaolishalisha pembeni walitangamana hapa bila kujali jinsia, asili wala rangi, ili mradi watimize azma yao. Ndivyo hivyo hali katika dunia ya Mungu. Tuliandamana na bwana mdogo huyu katika maeneo haya hatari yasiyoendeka kwa gari wala ndege katika hifadhi ya wanyama ya Mlima Elgon. Tayari popo walikuwa wakijinasua kutoka kwa ngome yao, huku giza totoro na milio ya bundi ikitupa uwalishi rasmi ndani ya pango hili. Ni barabara ambayo inaaminika inatumika na ndovu katika shughuli zao za kila siku. Na si barabara tu, bali pango hili lina sehemu maksusi ambapo ndovu hujikusanya hapa katika siku za kila leo. Isitoshe, ina mawe au jiwe maksusi ambayo hutumika pakubwa katika lishe ya ndovu. Ni jiwe ambalo linaaminika kuwa na madini ambao hufaidi ndovu kwa lishe yao ya kila siku. Mwenyeji akatufafanulia mawili matatu hivi kuhusu pango hili.
Ile Kitum wakati unaingia si kama pango zingine kama Making'eny. Making'eny iko wazi, lakini hii ina mahali pa kuingilia moja, entrance ni moja, unlike zile zingine. Alafu iko chini pia, hata upepo ikija haiwezi ikaingia ndani, inakuja ikipita juu na ikitoka juu inaenda chini bila matatizo.
Yapo madai kwamba hili ni pango la kipekee duniani ambamo ndovu huingia wenyewe kwa muda mahususi ili kutafuta mawe haya ambayo kwao ni kama dhahabu.
Hizo sodium salts ambazo zimeshikwa kwa iko kwa hii nini kwa mawe, hiyo ndio wanyama wengi wanakuja kuilamba. Kwa sisi tunaita ngenda. That ngenda is what the elephants come looking for na buffaloes. Like our elephants, elephants wanakuja wanachimba na hiyo pembe yao, alafu they collect using the trunk and then they swallow them.
Kwa karibu utadhani ni pango tu la kawaida, pango ambalo lina mawe na michanga aina yake, bali na kutoa makazi kwa ndovu. Pango hili lina historia maksusi ambapo jamii ya Wakalenjin inaaminika kuwa hapa takriban karne mbili zilizopita.
Mwanzo jina Kitum limetoa ni jina ambalo linatumika na jamii ya Wakalenjin ambayo inamaanisha tum, ambayo ni sherehe.
So jamii ya Wakalenjin ambayo pia walikuweko hapa miaka hizo.
We get about 300 to 400 visitors on a monthly basis to Mount Elgon. Yeah, so making revenue of about 500,000 per month.
Tuliajabia kutambua kuwa kuna ukuta ambao ujenzi wake ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Vilevile nyumba hii ya kipekee ambayo inaaminika kuwepo tangu enzi za istimari hadi kuondoka kwa wazungu, inaaminika kumilikiwa na bwenyenye mmoja ambaye picha yake imetundikwa kwenye bamba la zege hili.
Building ya Mount Elgon Lodge hii ilikuwa colonial house. Ilijengwa 1920s. So mwenyewe aliishi hapa from 1928 mpaka around 1968. Yeah, ndio akatolewa na serikali.
I'm just calling on Kenyans, especially Trans Nzoia County and Uasin Gishu, the neighboring countries, to come visiting Mount Elgon. Yeah, there's a lot to learn from here, to see from this place. So they are welcome. Yeah.
Kila unapofungua dirisha hili, wenyeji katika eneo la Mount Elgon Lodge wanasema kwamba ni eneo zuri ambalo unaweza kutizama mazingira na mandhari ya kupendeza kwenye upeo wa macho. Elvis Kosgei kwenye makala Tembea Kenya, KTN News katika eneo la Mlima Elgon.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili ya leo. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo Weekend. Jina langu ni Mary Kilobi.